Mambo vipi mtazamaji wa Kalungwa TV, karibu katika kipindi, na leo ninaye binti mrembo kwa kupitia tochi na tupo gizani, nimeweza kumulika nikampata binti mrembo, na leo tutazungumza naye machache. Atajitambulisha mwenyewe kwa majina, anaitwa nani na kwa nini yupo kwenye sanaa hii. Karibu.
Asante.
Umependeza.
Asante, umependeza pia.
Kwa majina unaitwa nani na upo kwenye sekta gani katika sanaa?
Naitwa Neema Deus. Kwenye sanaa ninacheza vipande nani, yani naweza nikasema niko sekta tofauti, maana kila movie ina sekta yake. Movie hii nitakaa hapa, hii nitakaa hapa.
Unaweza ukatuambia kwamba katika sanaa umeingia mwaka gani na movie ya kwanza kuicheza ilikuwa ni movie gani?
Sanaa nimeanza mwaka huu, sina muda mrefu sana, na kama miezi tu, siwezi nikasema mwaka, na miezi.
Na movie yako ya kwanza ilikuwa ni movie gani, na utatuambia kwamba ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo mwanzoni kabisa unaanza sanaa, ule uoga uoga ule,
Sanaa yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Mzigo wa Babu, ambao nilicheza kama rafiki au mshauri wa Wanda. Na changamoto ambazo nilikutana nazo, kwanza nilikuwa sijazoea kamera na nilikuwa ni muoga sana. Yaani nilikuwa sijawa, sijui niseme comfortable.
yaani ile uzoefu ulikuwa hauna.
Nilikuwa sina uzoefu, ila nilienda tu hivyo hivyo kibishi kibishi. Hatimaye ndo kama hivi saizi nishakuwa mzoefu.
Namna kama tunavyofahamu kwamba mabinti wengi huwa tunapatwa na changamoto nyingi pale ambapo unakutana na watu mbalimbali na vijana wengi, kama tunavyofahamu kwamba wakikuona ni binti mrembo mzuri, lazima kuna vishawishi ambavyo utawashawishi wewe kama wewe na watakufata na watakupa changamoto nyingi. So wewe kama msanii ambaye ni chipukizi ulikutana na changamoto gani pale mwanzo kabisa unaanza, kwa upande wa hawa makameramani, madirekta wako, ulikutana na changamoto gani?
Kwa upande wa madirector sijapata changamoto yoyote mpaka sasa. Yaani niko sawa, tunaishi vizuri, tunaelekezana kazi, basi hayo mengine bado hayajanitokea na wala sijaona kitu kama hicho.
Namna kwa upande wa familia, na najua kila mtu alitoka katika familia mbalimbali na ni wachache ambao wazazi wao waga wanaruhusu kwenda kufanya kazi kama hizi, na kama unavyofahamu sasa hivi dunia kumekuwa na utandawazi mwingi na sayansi na teknolojia imeongezeka, kunakuwa tunavaa nguo fupi ndogo. Je, kwa upande wa wazazi hawakuleta changamoto yoyote ile kukuambia kwamba uache hii kazi usiende?
Wazazi kama ni kuongea wameshaongea sana, lakini mimi siamini kwamba mtu anapovaa nguo fupi ndo anaharibikiwa ama anakuwa na tabia mbaya. Hapana. Tabia haiko kwenye mavazi hata siku moja. Kama mtu ana tabia mbaya, hata kama angekuwa anavaa hijabu kila siku, kama ana tabia mbaya ni ya kwake na hawezi ukambadilisha. Na haimaanishi eti kwamba msanii nikivaa hivi nina tabia mbaya. Hapana.
Na mwanawake tunawakilisha na tunamwakilisha Mama Samia pia kwamba tunaweza kwenye kila kitu. Na unaweza ukaambia kwamba watazamaji wetu tunaweza tukakupata kupitia mitandao ya kijamii, unatumia yani jina gani?
Kwa mitandao ya kijamii jina la sanaa naitwa NEILAH, Instagram official NEILAH, WhatsApp NEILAH na ni Facebook NEILAH, yani kote ni NEILAH.
Na kwa kutoa hii discrimination ambayo imekuja kwa sasa kwamba mwanamke ana few favor kwenye masala ya kikazi na unaweza kukuta anatengwa pia. Je, wewe kama binti ambaye umeweza kuona ulimwengu wa sasa hivi bila hela huwezi ukaenda, unatoa wito gani kwa mabinti wengine kwamba msishawishike, kwamba wadada tunaweza, kama mama, kama rais wa leo ni mama na wewe ni binti pia, kwa unaweza ukaja ukawa kiongozi mkubwa. Wewe kama binti unatoa wito gani kwa mabinti wengine kwamba waige nini kutoka kwako?
Mabinti wenzangu, kwanza wasisite, fuata kile moyo wako unataka, yani kazi ambayo inakutuma wewe ufanye, ifanye. Usiangalie fulani atasema nini, fulani atanijaji vipi, watanisema vipi nyumbani, watasema nini, au rafiki watanitenga. Kwanza usiangalie marafiki, jali kazi, jijali mwenyewe, tafuta pesa, usihangaike na mtu. Wewe angalia kile kitu kinachotoka moyoni mwako, kitu ambacho kifanya unasema moyo wangu umeridhika, na usifanye kitu kwa kumwangalia mtu kwamba Nufaisha fulani kwa sababu anataka nifanye kile, hapo hatofanikiwa hata siku.
Mtazamaji, tunakushukuru kwa kutoa muda wako kuweza kutuangalia na kufuatilia kipindi chetu. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa vipindi vingine. Karibu sana.